Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia
Ndugu msikilizaji wetu, rafiki yetu mpendwa, tunakukaribisha tena leo, siku nyingine. Mungu ametujalia afya na uhai na ametuleta tena tujifunze. Tunaendelea na masomo yetu tukijifunza Biblia kupitia mwongozo wetu.
kabisa.
Mtu wa Mungu, tuko somo la sita.
Somo la sita,
Somo la sita, siku zinakwenda.
siku zinakwenda. Nipe kichwa,
Ni hapa tunakaribia, na niseme tuko katikati ya robo.
nipe kichwa.
Kichwa kinasema upendo wa Mungu wa haki.
Upendo wa Mungu wa haki. Ni kama tunazunguka hivi, lakini tunachimba
Upendo wa Mungu wa haki. Tunazunguka, tunazidi kuchimba.
fungu labda kabla tuende.
Kabla tujaenda tupate kuomba.
Yes.
Baba mwema na Mungu mtakatifu, jina lako takatifu litukuzwe milele.
Yes.
Wewe ni mwema kwetu sana, na ndio maana upo tayari kutufundisha siku hii tena ya leo. Tunamwombea anayetusikiliza, tuende kwa pamoja, tuelewe sawasawa na mapenzi yako, upendo wako wa haki, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Upendo wa Mungu ambao sio wa kawaida tu, ni wa haki,
Upendo huu ni wa haki, kisifa wa haki.
ni wa haki, wa haki.
Kuna fungu gani lilobeba?
Huu upendo hauna unafiki. Fungu uliobeba upendo wa Mungu wa haki ni Yeremia 9:24.
Okay.
Yeremia 9:24.
Tupatie.
Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Upendo ukiwa katika kutenda, unatenda haki.
Unatenda haki,
Na anasema anapendezwa na haya mambo.
anapendezwa na hayo mambo.
Hilo fungu ni zuri hilo.
Nzuri sana, nzuri sana.
Sasa sikiliza inavyokuaga. Ulishasikia mtu anasema anazika mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo anasema haki ya Mungu Bwana. Mungu ameamua. Tulimpenda lakini Mungu akampenda. Hiyo kitu umeshasikia eh?
Akampenda zaidi. Hey.
Sasa wakati huo wa Mungu anazungumza mambo haya katika Yeremia, au Wayahudi walikuwa wamezungukwa na waabudu sanamu, watu wanaoabudu katika miungu mingine.
Naam.
Unajua sanamu, nyuma ya sanamu kuna miungu, na wao miungu yao ilikuwa ni miungu yenye kudai, yaani kwao haki ilikuwa ni damu, wana haki ya damu, yaani mambo yao yawafanyie, haijalishi kwamba umeumia, umetabasamu, umecheka.
Naam.
Akisema nataka mtoto wako unatoa. Kulikuwa kuna huduma, kulikuwa kuna kafara za watoto, ni haki yake, chakula yake, hata kama ni kwa machozi yake. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanamtofautisha Mungu na miungu mingine ni kwamba mimi sio Mungu wa udhalimu, au maana hiyo Mungu anaita ni udhalimu.
Ndio.
Yaani kwake haki ilikuwa ni kwamba sio kwa ajili ya maslahi yake tu, bali maslahi pia ya viumbe na uumbaji mzima. Kwa hiyo tunaenda kuiangalia somo hili la upendo wa haki kwa vina hivyo, akijitofautisha Mungu akijitofautisha na miungu mingine.
Upendo wa haki.
Unajua siku hizi tunamfananisha Mungu kama na miungu mingine, kama na mizimu.
Kama na mizimu. Mizimu.
Mungu ana haki, anatenda haki.
Naam.
Hujawahi kusikia katoto kachanga kanalia, wanasema anataka jina la babu yako,
Nimewahi kusikia.
vitu kama hivi. Yaani sasa unaanza kusema yaani babu anakatesa katoto namna hii, katoto kadogo mpaka kakipewa jina la babu, babu ndio anaacha kukatesa.
Anataka jina la babu. Hana hatia. Ndio atulie.
Ni haki kweli?
Sio haki.
Sasa twende moja kwa moja kwenye somo la kwanza. Somo la kwanza anasema
Somo la kwanza linasema Mungu ni mwema na ni wa haki kabisa.
Mungu ni mwema na ni wa haki.
Na wa haki kabisa.
Kwanza katika somo hili la upendo na haki,
Sorry, tunasema upendo na haki.
ili la kwanza na haki, ili somo la upendo na haki, kitu cha kwanza ambacho Kabisa kinachotakiwa tuangalie tu, usijaribu kuvitenganisha hivi vitu vile, havitengani.
Upendo na haki. Upendo na haki. Havitengani.
Havitenganishi. Katika kuelezea tunaweza tukatenganisha, lakini kivitendo katika Mungu havitenganishwi.
Huwezi ukapenda ukiwa sio wa haki.
Unaweza kutenganisha joto na nuru katika jua, ila kwenye maabara unaweza ukavitenganisha katika kuvielezea tofauti zake na nini, lakini kiuzoefu unavyokutana nao, jua unaliona joto na nuru
Ndio. Ndio. Joto na nuru.
unavitenganisha katika uzoefu wako. Unasema nimepata nuru lakini sijapata joto, vinaenda pamoja. Kama nuru ipo ya kutosha, hata joto litakuwa la kutosha, vitu kama hivyo.
Vinaenda pamoja.
Sasa upendo na haki,
Upendo na haki.
hivi ni viungo muhimu kabisa katika kumtambua Mungu yukoje. Mungu tukiyasoma, hebu soma Zaburi 35, 33 mstari wa 5, anajipambanuaje? 33 mstari wa 5.
Zaburi 33 mstari wa 5.
Anasemaje?
33 mstari wa 5. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana.
Huzipenda haki, ni upendo unaopenda haki.
Haki na naam
Anasema haki na nini?
na hukumu.
Sasa hukumu ni kama lugha ya kimahakama zaidi, lakini hakimu anatarajiwa atende haki. Hakimu kutenda haki inamaanisha nini? Inamaanisha amtetee mnyonge aliyeonewa na amwadhibu mwonevu, dhalimu. Hapo ndinasema hakimu ametenda haki.
Ametenda haki.
Mungu ndivyo anavyotenda haki, ni mwamuzi, ni mtetezi. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, twende Zaburi 35 85 mstari wa 10.
Zaburi 85. Zaburi 85 mstari wa 10.
Wa 10.
Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana.
Fadhili na kweli.
Zimekutana, haki na amani zimehusiana.
Sasa fadhili na kweli, chukulia hapa. Fadhili ni kama upendeleo, kweli kama umenyoka, imenyoka. Sasa kwa hiyo fadhili, unajua mara nyingi katika uzoefu wetu mtu anaonyesha fadhili au mahakamani mtu anapewa fadhili, anaachiliwa wakati yeye ni muongo labda, au yeye ni dhalimu, au mtu anasema kweli kwa manufaa yake, lakini inaposema kusema kweli itamuingizia hasara au itamuingizia hasara, hasemi. Na anasema uongo kwa ajili ya fadhili zake. Unaona, yani ni maslahi yake. Katika Mungu hivi vitu vinakutana, fadhili, kweli.
Na kweli.
Yeye haongi amhesabii asiye na hatia kuwa na hatia. Ni mkweli. Akisema nyekundu nyekundu, kweli si kweli?
Kweli ni nyeupe.
Akisema nyeupe ni nyeupe. Maovu akiyafanya Ibrahimu anasema ni maovu, afuniki. Unasema sasa, anasema katika Mungu fadhili na kweli havipishani. Tukisema Mungu ni mtetezi wa wanyonge, anaadhibu wadhalimu au wakorofi. Hapo tunaona fadhili na kweli yani fadhili na kweli zimepatana katika hayo matendo. Lakini pia ametaja na nini? Amani na nini?
Haki na amani zinahusiana.
Haki na amani. Ni kama anarudia yale yale, haki na amani. Muda utoshi, tuendelee zaidi hapo, lakini hebu tusome. Hiyo ni Mungu. Mungu ndivyo alivyo, ni Mungu wa haki.
Naam. Mungu wa haki.
Ukisema haki unataja pia hukumu.
Ndio.
Ukisema hukumu pia unataja ukweli. Ukisema ukweli unataja amani na nini vinavyobusiana pale 85,
Na haki.
haki na amani Vyote havipishani, vinakwenda.
Na fadhili.
Sasa hivi Mungu anatutazamia na sisi tu hivi. Wewe ni bosi pale, wewe ni bosi. Mungu anakutazamia na wewe utende haki.
Ndivyo navyonitazamia.
Anatutazamia kiasi gani? Sikiliza anavyozungumza, anavyotuagiza katika Mika sura ya ngapi pale? 6 mstari wa 8. Hebu soma.
Mika
Mika sura ya 6 mstari wa 8. Hiyo Mika iko karibu.
Mika Mika Mika
Wewe ni karibu unapata hapo. Wewe ni endelea. Hapa Mungu tutaona jinsi ambavyo alivyo mwenye upendo, mwenye haki, mwenye upendo wa haki, upendo unaotenda haki, unaopenda kweli, unaopenda amani, unaopenda haki, unaopenda ukweli, na vyote ni kwa pamoja bila kuvigonganisha.
Mika
Anatutazamia sisi iwe hivyo hivyo au tumwachie Mungu awe Mungu tu na sisi tubaki kwenye ubinadamu usioendana na Mungu.
Mika ngapi mtumishi?
Lakini haiwezi kuwa hivyo. Mika sura 6 mstari wa 8 anasema
6:8 neno linasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kuenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Mungu anatoa fadhili, na hizi fadhili sio bure.
Sio bure.
Anataka tufanyaje sasa?
Anataka kutenda haki,
Ametuonyesha fadhili, ametusamehe bure, anataka tufanyaje?
tutende haki, anataka tupende rehema, anataka tuende kwa unyenyekevu na yeye.
Kwa mfano yule mzinzi wa Yohana sura ya 8. Yesu alihukumu kwa haki, hakuhukumu kwa haki. Torati inasema apigwe mawe. Sasa torati ya Musa ni ya haki, sio ya haki? Subiri kidogo. Yesu ambaye anasema nimekuja, sikuja kutangua torati wala manabii, anasema asiye na dhambi apige. Lakini anapokosekana wa kupiga anasema hata mimi nisiye na dhambi. Maana Yesu hakuwa na dhambi. Sikuhukumu. Wenye dhambi wameshindwa kukuhukumu, hata mimi nisiye na dhambi.
Sikuhukumu.
Sasa asiye na dhambi si mwenye haki?
Ndio
Alionyeshaje pale haki? Alipomwachia, wakati Musa alisema alipige mawe, na hapo tunawezaje kuona kwamba eti fadhili na kweli zimebusiana? Hapo unaona zinabusiana vipi pale katika kumwachia
pale alimuonyesha rehema.
fadhili hizo?
Kwamba hata pamoja na kwamba amezini, anahitaji haki, anahurumiwa,
Ndio fadhili.
ndio fadhili.
Alionyeshaje kweli au haki?
Alionyesha haki kwamba yeye
Mzinzi apigwe asipigwe mawe?
asipigwe
Ana haki ya kupigwa mawe, haki ya kupigwa mawe?
kulingana na Musa.
Yeye ndio Mungu.
Alikuwa
Unajua Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Na Yesu hakuja kupambana na Musa, kutofautiana na Musa. Alikuja kutimiliza. Alitimilizaje haki ya Torati pale?
Pale alivyotimiza haki ya Torati ni pale aliposema kwamba tunatakiwa tuwe na haki, kutoa haki kwa kuto. Unajua Torati inasema usiue kwanza. Amewakataza wasiue, kwa sababu bila Torati wale wangesema kwamba wangeua na wangeua wangevunja Torati.
Muda utoshi. Ngoja niongee, alafu naamini hata wasikilizaji nao watapata nafasi ya kuendelea kujadili. Yesu alikuja kutimiliza haki ya Torati. Ndivyo Mathayo anavyosema, kutimiza inayotakiwa na Torati. Mungu alipomwagiza Musa, alipoagiza Musa wanawake wa namna hii wanaweza wakapigwa mawe kukiwa na mashahidi wawili watatu. Wamekuja wanasema tumemkuta live. Alikuwa anatafuta nini kupiga mawe?
Kurekebisha.
Kurekebisha. Alikuwa anatafuta kukomesha tabia ya uzinzi. Ilifaulu kukomesha?
Watu walio na ugumu wa mioyo namna ile.
Haikufaulu kwa sababu bado walikuwa wanaendelea kupatikana.
Kwanza hata hawa hawa walioshikilia mawe nao walikuwa na dhambi kama hizo, na ndio maana walioshindwa kulipia.
Hiyo hiyo walishindwa.
Sasa neema imekuja kuokoa. Na unajua neema inafanyaje? Baada ya kumlipa mtu sawasawa na makosa yake, yeye anasema nimekuachia huru. Sasa ndio hiyo Mika sura 6 mstari wa 8. Anatazamia, amekuonyesha fadhili, anatazamia nini kutoka kwako? Ndio unampigia simu unasema baby ameniachia, tukutane basi. Ba gani? Au wewe ushatoka au huko huko. Okay. Tukutane mahali fulani. Kweli huyo mtu anaweza kuwa amepokea hizo fadhili kweli?
Hapana, huwezi kurudisha.
Unarudisha fadhili namna hiyo?
Na hapo hapo ndo
Uliyetendewa mambo fadhili za namna hiyo unaweza
sasa unaenda kwenye toba. Unatubu. Na ndio maana walivyokutana pale, huyu dada anakumbuka alivyoachiliwa mpaka akampaka na mafuta.
Rafiki yangu, Mungu ni upendo na wa haki. Tukitaka kujifunza haki ni kwa Mungu. Leo hii tumezungukwa na watu ambao wanahitaji haki, na Mungu anataka tutembee katika haki kama watetezi wa wanyonge. Kuna namna ambavyo tunaweza kutumia nafasi zetu kutetea haki za wanyonge. Inawezekana labda tutahitaji kuelimisha wanaofanya ukatili. Wengine labda hawajui kuna ukatili katika familia, kuna ukatili makazini, kuna ukatili mahali pengine. Hata kupaza sauti kwamba hiki si sahihi ni utetezi. Lakini pia kuna uchaguzi. Weka viongozi ambao wanapenda haki, sera zao ni za haki. Lakini pia tunaweza tukaingia katika maombi kusema Mungu wa haki. Unajua tu ni heri wenye kiu ya namna hii, anasema maana watapata haki.
No.
Mungu tenda haki, wewe ni mwamuzi wa kweli, ingilia kati. Mambo kama haya yanaweza kutusaidia pia kutembea katika haki kama Mika sura ya 6 mstari wa 8 anavyosema. Kwa nini tusiombe kwa ajili ya neema hii? Baba yetu wa mbinguni, ambaye umetutendea fadhili, ukitaka tuonyeshe haki, tupe neema yako. Kama ulivyotutendea fadhili, tutende haki kwa kuonyesha fadhili kwa wanyonge, kwa sio na sauti, kwa sio na sauti, lakini pia hata kwa kura zetu, ili Baba, watu walioko katika mifumo ya taasisi, mifumo ya utawala wakatende haki kwa wanyonge. Baba, tupe njaa na kiu ya haki, tupe mzigo kwa ajili ya kuombea haki mapopote zilipokosekana. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Basi rafiki yetu, karibu tena. Unaendelea kutupata tukiwa tunatokea Temboni, Dar es Salaam, Tanzania, na mwenyeji wako ni mimi Geoffrey, nikiwa na
Enos Mwakalindile.
karibu sana siku nyingine ya kesho. Na kesho tuko kwenye somo zuri sana ambapo tunaenda kuangalia Mungu ni mwema na wa haki kabisa kabisa. Karibu sana.